Habarini za saizi ndugu zangu, siku ya leo nataka kuwaelekeza dawa ndugu zangu, maana dawa ni miti na miti ni asili za kwetu ambazo unaweza kujitibia popote ulipo. Kila siku nazungumza. Sasa leo nimeamua nije niwaonyeshe dawa. Dawa unapokuja kuchuma, kwa sisi wataalamu kila siku nasema unaweza ukapewa dawa ukasema haifanyi kazi, labda yule mtaalamu kaifanyia tofauti. Sasa kwa mimi mtaalamu, kwa sababu mimi mwenyewe ni mtaalamu, nimeongozwa na mizimu, ili kuja kuchuma dawa ifanye kazi lazima nifanye tambiko. Kwa hiyo tambiko namna gani? Na usemea huu mti maneno, kisha napiga mara saba kama hivi. Nikishapiga mara saba kama hivi, kisha naanza sasa kuchuma. Lakini tena nataka niwape faida ya hii dawa. Faida nawapa ya hii dawa, hii dawa umeona imetanda juu ya mti. Yaani ni dawa lakini iko juu ya mti, imefunika mti ambaye umeota. Chini ya huu mti kuna shina ambalo ndo limebeba dawa iliyo juu yake. Hii dawa ni dawa ya kinga. Nasema hii dawa ni dawa ya kinga kwa sababu unaona wewe mwenyewe mpenzi mtazamaji au ndugu zangu, mnaona mti uliokuwa umeota umefunikwa na hii dawa. Hii dawa ni kinga, ni kinga kubwa sana, ni kinga inakinga wachawi, inakinga majini mabaya, inakinga mtu yoyote anayekufuata wewe kwa ubaya. Kama utachukua dawa hii, utafika nyumbani kwako, utaichoma dawa hii, utaianika kisha utaichoma, utaichuma kama hivi kwa kuivuta. Ukishachuma kama hivi, ndugu zangu, ukishachuma kama hivi, ukiwa popote ulipo nyumbani kwako, ukiona mti kama huu usidharau, utachuma kama hivi dawa. Ukishaichuma, unafika nyumbani, unaianika ndugu yangu. Lakini unapochuma hii dawa, naomba uwe umevaa kaniki, kwa sababu asili ya dawa hizi zinatawaliwa na mizimu. Kwa hiyo unachuma kama hivi, ukifika nyumbani unaianika. Utakapoianika ikikauka, utachukua chungu. Utakapochukua chungu, dawa yenyewe ni hii ambayo tumechuma juu ya mti, ambayo imetanda juu ya miti kama hii hapa yenye miba. Unaona huu mti uliotanda, hii ina miba. Kwa hiyo utachoma, utakapochoma itakuwa nyeusi kabisa. Hakikisha umeichoma vizuri, kisha utafunga kwenye kitamba, kwenye kaniki, utafukia kwenye nyumba yako pembe nne. Mchawi hagusi. Atakapogusa tu hapo, we mwenyewe utaona hatarudi tena, kwa sababu umekinga nyumba yako, mchawi anakuwa hawezi. Kwa hiyo mimi nakuelekeza tiba, hata ukiwa nyumbani kwako unaweza kukinga kupitia miti, kupitia dawa za asili hizi hapa. Ndugu zangu, mimi nasema karibuni sana. Mimi ni Mama Kavumo, naendelea kuwaonyesha tiba. Hata ukiwa nyumbani kwako unaweza kujitibia au unaweza kujikinga na wachawi wasiweze kukuzuru. Mimi nasema karibuni sana, tuendelee kuelekezana dawa ndugu zangu.